Yes, ni Privadinho, mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa na wakati nzuri sana katika kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, lakini pia tunafahamu vema juu ya uwezo wake na mchango wake ndani ya kikosi cha daima mbele nyuma mwiko Young Africans Sports Club, mmoja kati ya timu ambazo ziko bora kwelikweli kwa of course ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, performance yao katika CAF Champions League, lakini pia performance yao na domination yao ama utawala wao katika ligi ya ndani umekuwa ni superb kwelikweli, na ni vitu ambavyo ni moja kati ya vijana ambao wanafanya kazi kama kiongozi ndani ya kikosi cha Young Africans, akiwa na contribution kubwa katika eneo la ubunifu, hususan katika masuala ya digital ama masuala ya kimtandao, akiwa anaongeza namba kwelikweli, na anacho katika kuhakikisha anatumia nafasi yake vizuri, amekuwa akitembelea katika kila mkoa Tanzania kuweza kusambaza sera ya Young Africans ya kuweza kuhakikisha mashabiki wanajiengage na timu yao moja kwa moja, kwani of course hizi Young Africans ni timu ambayo inafadhiliwa na tajiri GSM Ghalib Said Mohamed, na wakati wote saa yoyote of course inawezekana it can happen of course in one way or another kwamba inawezekana ikafikia hatua akaweza kuachana na soka ama kama binadamu pia anaweza akapitia changamoto akaona kuweza kuisupport tena Young Africans ni mtihani. Kwa hiyo basi kitu ambacho kinafanyika ni kuhakikisha Young Africans inatengeneza of course Young Africans inatengeneza msuli wa kuweza kujitegemea kiuchumi pindi ambapo na mfadhili ama tajiri atapokuwa anasema basi it is enough, kwamba imetosha kuifadhili Young Africans kwa namna moja ama nyingine, itakuwa tena there is no way out, basi Young Africans itaendelea na mambo yake kama kawaida. Ni kitu ambacho pia kinawezekana and of course it is possible, it makes sense of course in one way or another, and tunazungumzia juu ya uwepo wa